Waliolaghaiwa kwenye sakata ya elimu nchini Canada na vilevile Finland katika kaunti ya Uasin Gishu sasa wanasema watarejelea maandamano kushinikiza kulipwa pesa zao. Waathiriwa wanasema kuwa walisita maandamano yao kwa ahadi kuwa masaibu yao yangeangaziwa, ila hadi kufikia sasa hawajapata jibu lolote kutoka kwa serikali ya kaunti au hata serikali ya kitaifa. John Wanyama anatuanzishia taarifa zetu.
Kiza na kutii ombi la kusitisha maandamano juma lililopita, wazazi walioathirika na mpango huu wa masomo ughaibuni walirejea na ujumbe mmoja tu. Walitaka tu pesa zao.
If we won't have our money by today, county government of Uasin Gishu, we are on streets. Tutalala kwa streets. We are searching for our money.
Pesa ambazo nililipa November 31st katika hii regime ya Governor Chelilim. Wao wako responsible na pesa zetu ambazo tunazitaka kwa haraka, kwa sababu watoto wetu wanataka enda another countries.
Wazazi hao na wanafunzi hawa wakionya kuwa endapo hawatakuwa wamelipwa pesa zao kwa muda wa siku 3, basi wataanza maandamano Jumatatu wiki ijayo mfululizo hadi pale watakapolipwa.
Tukianza Monday hatutafanya town peke yake. Tunatafuta kalenda yako. Ukiwa Ainabkoi tuko pale, ukiwa Moiben tuko pale, ukiwa Turbo tuko pale.
1963 akasema taua vitu tatu: masikini, ugonjwa na uchinga. Sasa uchinga imekamata Uasin Gishu, na tena hapana lipa pesa wiki hii, tutaenda maandamano kuanzia Jumatatu mpaka Friday.
Kudanganya mtoto nyinyi kama serikali ya kuwa kwamba mnapeleka mtoto nje na nyinyi mnaenda kuiba pesa yao. Tunaomba mrudishe pesa zetu with immediate effect. Ama la sivyo tutaandamana, mtaibika dunia mzima.
We are going to marshal our wazazi na wengine tuanze kuweka signatures to impeach the governor and the senator.
Governor tumeongea ukasema tungojee devolution. Senator tuliongea ndio yenyewe tunajua vile ilifanyika. Lakini sisi hatutaki kesi.
We cannot postpone education program kwa sababu kuna mtu ako kotini.
Kwa sasa ombi lao limesalia kwa Rais William Ruto kuhakikisha aliloahidi alipokuwa Eldoret juma lililopita linatimia.
John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Tukisalia na masuala ya elimu ni